Tumekubaliana na watu wa Nyanza, tumekubaliana na watu wa Western. Ma-DVD mnamuona hapa, Weta mnamuona hapa, na watu wengine wengi, na tumekubaliana na pande zote za Kenya ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunatengeneza serikali itakayowaunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja, na tupeleke taifa letu mbele tukiwa pamoja kama Wakenya. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Tumekubaliana mambo karibu 5-6. Kwanza tumekubaliana ya kwamba tunapunguza gharama ya maisha, na tumekubaliana vile tutafanya hiyo kazi. Tumekubaliana ya kwamba tutapanga ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Kapsabet muko? Vijana wa Nandi muko? Tumesema tunapanga ajira ya vijana. Tuko na mpango ya kutosha. Tuko na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa Kenya, ili vijana wa Kenya waweze kutoa elimu yao, nguvu yao, pamoja na masomo yao katika kupeleka taifa letu mbele. Tumesema tunaweka bilioni 200 kila mwaka kwa agroprocessing, value addition, textile industry, leather industry, wood industry, mambo ya value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana aweze kujisimamia, apange mambo yake ya familia yake, na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana, mnanielewa jameni? Mnajua wale wengine tunashindana na wao hawana mpango. Wale ni watu ya timu na tialala. Hata ule mzee akikuja hapa hana kitu ya kutuambia. Ataanza ile story yake, vijana TV, vijana tialala. Mimi nawaambia ndugu zetu, watu wa Nandi na watu wa Kenya, ya kwamba imefika wakati ambayo lazima tufanye na tumakinike na tupange vile taifa letu linaweza kwenda mbele. Mimi nawaambia vile vile tumekubaliana tutakuwa na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Hakuna Mkenya atauza mali yake tena. Hakuna Mkenya atauza ng'ombe ama shamba eti kwamba analipa matibabu ya hospitalini. Matibabu yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itajumuisha Wakenya wote, na hakuna Mkenya tena atakosa kwenda hospitali kwa sababu hana pesa hospitalini. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? So watu wa Kapsabet, tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Kapsabet mko tayari? Nandi mko tayari? Hebu nione wale wa Nandi wanasema, watu wa Nandi wanasema wako tayari. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu, wale ambao tunashindana na wao mnajua hawana mpango. Ni kweli ama si kweli? Kama wangekuwa na mpango wangekuwa pale, wangekuja pale kwa debate. Si nilingojea ule mtu ya kitendawili pale kwa debate akahepa. Si ule jamaa alitoroka, aliingia kwa kichaka, si aliingia kwa nyasi. Huyo mtu wa kitendawili kweli ako na mpango ya Kenya hii? Mimi nataka niwaambie Wakenya, tafadhali Wakenya, tusicheze karata na nchi yetu, tusicheze karata na future ya watoto wetu, tusicheze karata na nchi yetu. Na waomba wale